Ukaribu wa Esma Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto unazidi kupamba moto kila kukicha, na nikueleweshe vizuri kwamba Esma Platnumz ni dadake Diamond, au sio? Manake ni mtu ambaye wamechangia mama, lakini baba ni tofauti. Na Hamisa Mobetto ni mwanamke ambaye alishawahi kuingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo Hamisa Mobetto manake ni ex wa Diamond na walibahatika kupata mtoto. Kwa hiyo ukaribu sasa wa Esma Platnumz pamoja na huyu ex wa Diamond unazidi kukua kila kukicha. Watu wanajiuliza kwamba nini ambacho kiko nyuma pazia. Kwa nini Esma Platnumz anaonekana kumpenda sana Hamisa Mobetto kuliko Tanasha Donna Oketch ambaye ni mpenzi halali wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi, au sio? Yaani kwa mfano kwamba wewe kakako ameoa alafu unaonekana kuwa karibu sana na mtu ambaye alishaachana na kakako kuliko mwanamke ambaye yupo karibu na kakako au mwanamke ambaye yupo na kakako. Design kama inakuwa inatia ukakasi hivi, alafu watu wanashindwa kuelewa kwamba kwa nini Esma Platnumz anaonekana kutompenda Tanasha Donna Oketch na mapenzi yake mengi kumtupia Hamisa Mobetto. Mara nyingi tu, mara kadhaa hizi stories zilikuwa zikiongelewa kwa watu na watu walikuwa wanajiuliza sababu ni nini, lakini design kama sababu ilikuwa haipo. Sasa mimi leo nimejaribu kupita huku na kule na kutafuta sababu ambayo inamfanya mwanadada Esma Platnumz kuonekana kumpenda sana Hamisa Mobetto kuliko Tanasha Donna Oketch, au sio? Sasa nikukumbushe kwamba kuna kipindi ambapo mwanadada Esma Platnumz alimposti Hamisa Mobetto kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kipindi kile ameposti wasanii wengi sana na moja kati yao alikuwa ni Hamisa Mobetto. Watu wakajiuliza kwamba je, Hamisa Mobetto maybe amepostiwa mle kwa sababu ya kumtisha Tanasha Donna Oketch? Wengine wakasema kwamba hapana bwana, Hamisa Mobetto akapostiwa na Esma Platnumz kwa sababu amevaa nguo ya kitenge, na unajua kwamba Esma Platnumz anafanya biashara ya kuuza nguo aina ya vitenge pamoja na vitu vingine vingine. Kwa hiyo watu wakasema kwamba maybe anatangaza biashara yake nini na nini na vitu kama vile, kwa sababu hakupostiwa tu Hamisa Mobetto bali walipostiwa wasanii wengine wengi ambao walikuwa pia wamevaa nguo za vitenge, lakini Tanasha Donna Oketch yeye hakupostiwa. Ikawa ni moja kati ya story ambayo ilionekana kwa trend kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanadada Hamisa Mobetto amepostiwa na Esma Platnumz lakini Tanasha Donna Oketch katupwa kule. Hiyo ikawa ni ya kwanza, lakini uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna Oketch, Esma Platnumz ya kwenda akaweza kufanyiwa interview na kituo kimoja cha habari, akaulizwa kwamba kwa nini wewe hujaenda kwenye uzinduzi wa EP ya wifi yako, kwa sababu Tanasha Donna Oketch ni mwanamke ambaye yupo katika mahusiano na Diamond. Jibu ambalo alilitoa huyu mwanadada Esma Platnumz of course lilikuwa ni jibu fulani hivi ambalo ukifikiria mara mbili mbili lazima ujue kwamba hapa kuna ka story behind ambako kanaendelea kati ya Esma Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch. Unajua alisemaje? Alisema kwamba yeye bwana si shabiki wa Tanasha Donna Oketch. Yaani kwamba yeye kimziki sio shabiki wa Tanasha Donna Oketch. Yaani maana yake kwamba licha ya Tanasha Donna Oketch kuwa katika mahusiano na Diamond Platnumz, Esma Platnumz anasema kwamba yeye si shabiki wa Tanasha Donna Oketch kimziki, au sio? Wakamuuliza kwamba sasa mama, kama wewe kweli sio shabiki wa Tanasha Donna Oketch, unamshabikia nani? Watu wengi walitarajia maybe atasema mtu fulani amazing, lakini akamtaja yeye labda kimziki mtu ambaye anaweza akamshabikia ni Hamisa Mobetto. Watu wakajiuliza kwamba unajua Diamond Platnumz bwana, tu michezo michezo kama hutu sometimes waga anatucheza alafu tunakuja kuwa serious, au sio? Lakini kuna wengine ambao walisema kwamba maybe huyu mwanadada Esma Platnumz ameamua kusema vile ili mradi tu ule wimbo ambao utakuja utoke, wimbo wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz, basi ule wimbo uwe viral, kwa sababu anaonekana kwamba Hamisa Mobetto bwana design kama anataka kumtake over, au sio? Anataka manake kumpindua mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa sababu ya maneno maneno ya Esma Platnumz. Esma Platnumz wanamuita ni Yuda. Yuda kwa sababu watu wanadai kwamba hata ndoa ya Zarina Hassan mwanadada huyu kwa namna moja au nyingine alikuwa anahusika, au sio? Kwa sababu ya ukaribu ambao anao kati yake pamoja na Hamisa Mobetto. Wengine wakaenda mbali zaidi wakasema kwamba maybe hata issue ya kumuunganishia Diamond kwa Hamisa Mobetto alifanya Yuda. Yuda ndo huyu mwanadada Esma Platnumz, dadake Diamond Platnumz, au sio? Sasa design kama watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwamba kwa nini mwanadada huyu asivyo anaonekana kumpenda sana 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 Hamisa Mobetto kuliko Tanasha Donna Oketch. Ni kurudisha nyuma kidogo kipindi kile, no, ilikuwa sio kipindi kile, juzi tu hapa ambapo mwanadada Esma Platnumz alikuwa na birthday, au sio? Tuliona mwanadada Tanasha Donna Oketch alimposti. Vile vile mtu ambaye alikuja kumposti na akaandika maneno fulani hivi ya love, maneno fulani ya upendo, maneno fulani ya urafiki mkubwa ni mwanadada Hamisa Mobetto. Yeye alimposti kwenye Insta story, alafu akasema kwamba anampenda sana, anampenda sana, anampenda sana Esma Platnumz, au sio? Sasa watu wengi wanakuwa wanajiuliza kwa nini ukaribu huu upo. Watu wanadai kwamba maybe Esma Platnumz bwana ameanza kutumika au ameanza kutumiwa na Diamond Platnumz ili kumfukuza Tanasha Donna Oketch. Watu wanadai hivyo kwa sababu mapenzi ya ex wa Diamond Platnumz sasa kwa Esma Platnumz yanaonekana kuwa makubwa kuliko mpenzi halali wa Diamond. Na nikurudisha nyuma kidogo kwamba unakumbuka kipindi kile Esma Platnumz anafanyiwa interview, aliweza kuuliziwa kuhusiana na sifa ambazo Tanasha Donna anazo kuliko au ambazo zinamtofautisha yeye pamoja na wanawake wengine wote ambao wameshapita kwa Diamond. Vitu ambavyo Esma Platnumz aliweza kuvisema ni kwamba Tanasha ni mwanamke ambaye kwanza anajua kupika, pili ana moyo safi, ana roho nzuri, kwa sababu alidai kwamba sometimes anakuwa anasafiri kwenda nje ya nchi, anamwachia watoto wake wote Tanasha Donna Oketch, yaani wanaishi naye kule Mbezi, lakini akirudi wale watoto unakuta wanatamani kuendelea kukaa pale kwa Tanasha. Maanake ni mwanamke ambaye anaishi na watu kwa upendo, au sio? Ya, anaishi na watoto kwa upendo, anaishi na watu kwa upendo wote kwa ujumla bila kujali. Sasa kitu kingine akasema kwamba Tanasha ni mcheshi, Tanasha ni mwanamke ambaye anajua sijui mambo ya makeup, yani vitu ni vingi sana ambavyo alivitaja kwa Tanasha Donna Oketch, lakini kikubwa ni kwamba alisema Tanasha Donna ana moyo mzuri sana. Sasa mbona sasa kupitia hayo maneno watu walizania kwamba upendo kati ya Esma Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch utakuwepo, lakini imekuwa ni tofauti. Yeye anadai kwamba sio shabiki yake na anadai kwamba yeye bwana hawezi kumsupport chochote kile kwenye muziki wake kwa sababu sio shabiki yake, au sio? Manake kama mtu akiwa sio shabiki yako, manake wewe hata uimbe hapo nini, yeye anakusikiliza tu, anaona ni kero tu, yani hamna chochote hapo. Manake sasa hii hapa hivi ikatuthibitishia kumbe hata yale maneno ambayo yalikuwa yanaongelewa nyuma ya pazia kwamba ile familia ya Diamond Platnumz bwana hawataki Tanasha Donna aimbe, inawezekana ikawa ni ukweli. Kwa hiyo kama Esma Platnumz manake si shabiki wa Tanasha Donna Oketch, vipi kuhusiana na Mama D, Mama Dangote, ambazo stori nyingi ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ni yeye kumzuia Tanasha Donna Oketch asiimbe bali awe mfanyabiashara wa kawaida, au sio? Sasa watu wengi wanajiuliza kwamba huu mziki wa Tanasha Donna Oketch utafika kweli? Mbona unaonekana kama familia ambayo inamzunguka yani haimsapoti kwa lolote, kwa chochote, labda tu Diamond Platnumz, lakini sio mbaya kwa sababu Diamond si ndo anafanya mziki na Diamond Platnumz ndo mpenzi wake. Wanasema kwamba mwanamke anayekuongelea umevaa ni tofauti na mwanamke ambaye anaongea na wewe akiwa amevua. Kwa hiyo watu wakiwa katika mahusiano bwana, kuna vitu vingi ambavyo wanavipanga. Kwa hiyo nyewe mnaweza mkaenda tenge, lakini wenyewe wako huku. Unaweza ukaenda kulia, lakini wenyewe wako kushoto. Kwa hiyo ndo hivyo, mapenzi yanaendelea na vitu kama vile. Una maoni gani kuhusiana na story ambayo nimekuletea? Unaweza kudropisha comment yako hapo chini na mimi nikapita nayo. Na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.